Mke wangu, naona umeshaanza kuzoea zoea hapa kijijini kwetu.
Be. Mi kwa kweli nimeshaanza kuzoea, maana ndo kwanza nimefika mume wangu.
Sisi huku ndo tulikozaliwa, lakini sasa si unajua tulivyokutana mjini, lakini hey, kipenda boga penda na ua lake.
Hivi Nyota wa Mchongo kule Poland wote ni weupe.
Yaani vyote ni vyeupe.
Wote ni weupe.
Vyote.
Haki ya Mungu na hata wanawake 1000. Na wakikubali hata 10,000 nitafikisha.
Haya.
Nitaoa wengi, ni hatari.
Twende.
Ogopa, mimi naoa wengi.
Basi twende.
Nitaoa wengi.
Basi haina noma. Twende jamani.
Nitaoa wengi. Pia mimi na weupe, mimi na weupe ni hatari.
Hamuna noma. Nakwambia hivi twende. Ah, baba. Ah. Habari Habari za niambie.
Nzuri. Nyota huyo.
Habari.
Ah, Nyanda. Vipi yani?
Sawa, wewe ni mnene.
Jamaa zangu. Vipi mbona mabegi, mando wapi hiyo?
Kamgodi kametema.
Kamgodi, Kageita?
Ah ah, sio Kageita.
Hey. Hey.
Haujui?
Mgodi umehira watu tunaenda kujisefia.
Si Poland.
Hey. Una taarifa
Alright.
Kuna kakijiji kanakoitwa Poland. Yaani kuna kakijiji huko Poland kanaitwa Miese Odorasik. Sasa kale kakijiji yani imefikia hatua yani wale wazazi wa kule hawazai watoto wa kiume. Wanazaa vya kike tu. Yani imefikia hatua mpaka walimu wa kike, madaktari wa kike, maaskari wa kike, wanajeshi wa kike, mpaka waendesha matrekta hawa wa kike. Sasa wakasemaje? Atakayetokea akabahatisha kuzaa mtoto wa kiume anapewa zawadi nono, donge nono. Sasa tukawaza, huyo Nyanda ni Msukuma, mimi ni mtu wa Kigoma. Kwa nini tusiende kule Miese Odorantiki kule Poland? Yeye ni mtu ambaye anakulaga viazi na maziwa sana, na mimi nakula mgebuka na ugali wa muhogo.
sana.
Kwani tusiende tukazaa kule tukapewa sisi hizo zawadi? Je?
Hey, mimi sio tu zawadi. Mimi weupe na wapenda weupe. Sio nifike kule tena naona uniterekese.
Muna akili kweli? Zina chaji kweli?
Kama tungekuwa hatuna akili tungeweza kubeba hata mizigo.
Hivi mume wangu, ngoja
Hivi mzuri kama mtu huna akili unaweza kuvaa nguo safi hizi. Eh?
hivi ngoja niwaulize kitu. Mna vitambulisho au mnaenda enda tu?
Eshi. Vitambulisho. Sasa kitambulisho tukose eti Nyanda wewe hauna nida.
Vipo.
Nida hauna.
Nazo.
Kitambulisho cha kupiga kura.
Kipo.
Sasa
Hivi nyie, hii ni Tanzania, ile ni nchi ya wengine. Mnafikiri hivyo vitambulisho vitawapeleka kule?
Wewe Mama Samia ni yule yule.
Hivi kwanza mnaenda na usafiri gani?
No.
tuende na daladala mpaka da.
Kaka Dar es Salaam.
Alafu
Tena mimi nilikuwa na shauri kabisa. Tukodi meli nzima, hamna kupukusiwa pukusiwa kwenye meli. Twende na meli yetu tu sisi.
sawa.
Tukodi meli. Watu hawa
Nisikilize kwa makini. Achana na mameli yenu. Kwanza meli haiwezi kafika. Zile ni nchi za watu. Alafu kingine niwaambie. Muna vitambulisho vya kupiga kura, sijui NIDA. Pasipoti hamna. Hivi mnapajua mnapoenda? Kule ni watu weupe.
tunanita wewe. Na sasa hivi ndo wanao tupeleka weupe. Hao weupe ndo tunawafuata.
Sasa je?
Kwani nakwambia tunafuata weusi.
Sasa je?
Hey, jitanganye. Wewe si mwenyewe ningefunga safari. Ningekubali kukimbia nchi yangu. Hai baba.
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Hiyo issue tumeisikia. Hata mimi nimeona kwenye video. Sawa, kwenye taarifa ya habari.
Ah, umeona?
Nimeona.
Ameona?
Nisikilize sasa. Ni kwamba ile issue, hivyo vyote mnavyosikia mara patatolewa zawadi atakayezaa watoto wa kiume.
Watoto wa kiume.
Unaona? Ni wenyewe kwa wenyewe, sio Watanzania watu weusi kama nyinyi. Kwanza wewe sikiliza, bora ta huyo. Angalia kama hili lia. Ona, ona, ona. Jeusi sijui kama mkaa.
Mimi sasa nataka nikwambie, mimi si hata mambo ya zawadi siyataki. Mimi ninachotaka wanawake weupe tu. Sawa? Usije ukaniachaniza mwanangu.
Siwezi.
Nisije nikafika tena huku kaanza kunitenga.
Siwezi.
Ukanisaidia kuwatongoza. Mimi nataka nioe wengi.
Hebu nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Nataka nioe wengi.
Kwanza kule kuna mabomu.
Umesema?
Mumesikia? Sema buli tu.
Hii, kama kuna mabomu mimi mwanangu siendi. Maana shughuli ya mabomu naijua. Sawa? Nilikuwa naangalia igizo la Arnold Schwarzenegger. Baba, hey, watu walivyokuwa wanatoka matamu. Mimi siwezi kwa kweli. Kama ni mambo ya kwenye mabomu, basi mimi siendi.
Bora mkarudi mkalime mahindi ndugu yangu, mkavune na mpunga.
Wewe, hey, kwenye mabomu kwani mimi siendi.
Kwa tuahirishe kwenda.
Mimi siendi kwenye mabomu. Nani afe? Hey, tena anapasua pasua kabisa unatoka nyama nyama ndogo ndogo. Mimi siniangalia kwenye mafilamu. Naangalia ya Ulaya. Baba. Hey. Sasa unataka kunipeleka mimi kwenye mabomu. Hey, jitanganye, mabomu ni hatari.
Ogopa.
Basi sawa.
Hey, na wewe nataka sasa nikwambie. Sawa? Unalizika tu na mwanamke kamoja. Eh? Unanenepa kama mwanamke tena kile sio keupe sana. Ni keusi keusi kwa kawaida. Eh?
Kuwa kama mimi. Hizo tamaa za wanawake weupe achana nazo.
Ukiwa ndo anakunenepesha unapata na kitambi.
Na enjoy, baba.
Haya baba.
Watashika wapi?
Unalizika na mwanamke mpaka unaota na vitambi mwanaume.
Na enjoy baba.
Unashindwa kulizika na hela. Unashindwa kulizika na unalizika na mwanamke. Eh? Ongeza mwanamke mwingine mweupe. Hey. Jidanganye, jidanganye. Mimi sina lolote. Mimi ni hatari wewe. Ogopa. Mimi napenda weupe.
Hey, sisi weusi ndio wazuri.
Eh? Utazeheka vibaya, utazeheka vibaya.
Nenda huku naachwa.
Eh? Tena na mwanamke kamoja tu ambako tena sio keupe sana.
Wewe utashika wapi?
Angalia mweupe kabisa.
Haya baba.
Baba, unalizika na mmoja. Umeelewa nini?